Mlimani City hapa kwenye duka la Tecno Tanzania, na leo hii ni uzinduzi wa Camon 12, Camon 12. Leo tumezindua matoleo matatu: Camon Pro, Camon 12 Pro, Camon 12 Air na Camon 12 yenyewe series. Na nimekutana na mrembo hapa fresh kabisa.
Poa, mambo.
Kwanza umependeza sana.
Nashukuru, asante sana.
Unaoneje toleo jipya la Tecno Camon 12?
As well wako vizuri na tunatumia simu hizo. Mimi pia ni brand ambassador wa Spark 4 Tecno. Kwa hiyo Tecno as always wako vizuri.
Yes.
Yeah.
Okay. Tangu anze kutumia Tecno, kitu gani kinakuvutia zaidi kwenye?
Kamera, muonekano wake, ukishika na muonekano mzuri, pia kamera na vitu vingine vingi.
Watu wengi wanaona kwamba wasichana kama wewe, Maslay Queen, Masista Du, hizi simu ampendi sana vile, unawaambiaje pengine?
Amna, mimi kwanza ninayo simu ya Tecno Spark 4 ambayo nilipewa na Tecno, nayo na natumia as always, napiga picha zangu kupitia hiyo.
Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi?
Kamera, una muonekano mzuri, unapiga simu na Snapchat na nini na everything hivyo.
Utachukua hili toleo?
Be?
Hili toleo utanunua?
Lazima ninunue of course.
Nikikupa simu moja umpe mtu mmoja zawadi, utamconsider nani?
Mama yangu, my mom. As always, my mom.
Okay. Yes, leo uko peke yako.
Yeah.
Unaonaga mara nyingi matukio mengi unakuwa na
Mimi brand ambassador pia wa Spark 4 Tecno, kwa hiyo nimealikwa mimi. Yeah.
MONI yuko wapi?
Sijajua. Yupo.
Wako wa karibu.
Atakuwa yuko studio by the way.
Ofa tu unaweza naye ukampatia zawadi.
Nitampa. Why not?
Yes.
Yeah.
Muziki vipi?
Mziki nisha record ngoma kali nyingi, kwa naanza kushoot soon inshallah. Kwa sababu nilikuwa nafanya labda show za kawaida zile za mikoani like appearance. Sasa hivi nina mpango wa kufanya mziki, kwa hiyo nitakuwa nafanya as msanii, unaelewa eh? Yaani hivyo Kinyamwezi.
Wengi wanakuchukulia kama mwanamke ambaye unajiweza sana kipesa, ndio maana wanashindwa pengine kukuita kwenye events.
By the way, event nyingi bei yake waga za kawaida ambazo siwezi kuacha kazi ofisini kwangu nikaenda kufanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri nitapozidi kujipa thamani kufanya mziki, kazi zangu zitakuwa kubwa na mambo ya namna gani yatakuwa yamepanda juu kidogo.
Okay, kuna story kubwa ambayo sasa watu wengi wanaizungumzia, mitazamo yao kuhusiana na wanawake. Nyie mko desperate sana kwenye mambo ya ndoa. Kila mwanamke anataka kuolewa, lakini hamna hiyo kitu. Wewe
Mi kwangu iko tofauti. Yaani mi kwangu iko tofauti. Sifikiri kuolewa, naifikiria kesho yangu. Yaani nafikiria kwamba how I can fight, ninaweza kufight vipi kuishi vizuri na familia yangu. Sifikiri ndoa as always. Yaani mi nacho focus ndo mpaka maana sasa hivi sijaolewa. Ina maana kwamba na focus kwenye kutafuta hela. Ndoa zipo. Mbona kuna watu hawajaolewa na wanaishi, wana kasoro gani? Wana kasoro yote.
haikuumizi sana unavyoona wenzio wameolewa waeji yako?
Hainiumizi, walioolewa inawaumiza vipi wakiniona mimi napigana kila siku, niko na kazi yangu, hard work, kila siku nafanya kazi.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Okay.